Doli na mazagazaga haya sijui mailizi haya sielewi. Hichi nimekuta kitandani ya madude, ili dude nimelikuta pale.
Hilo hicho kinini?
Hichi ni kama kilizi hilizi fulani hivi.
Hilo la nini mbona? Inua tena. Huko kwa nyuma ilo tena. Kama kifungu.
Haya madude ndio yalikuwa humu ndani. Haya mawili haya hapa. Ili kitandani.
Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Siku ya leo tumeweza kupigiwa simu na kushuhudia vitu vingi sana vya ajabu kutoka kwa chumba cha kijana hapo mbele yetu. Na imani sura sio ngeni machoni mwako, ni kijana ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kutuita kuhusiana na swala zima la dada yake, kumhusu, yani akiwa yani design kama ana jini mahaba hivi, ni mtu ambaye alikuwa akiwatongoza wanaume njiani na hivyo yani na kuwataka kimahusiano, anaweza nikasema hivyo. Na ameweza kwa maelezo ya mdogo wake hapa ameweza kutuambia kwamba dada yake ameweza kumaliza zaidi ya mtaa mzima. Vipi kaka?
Kama kawa fresh.
Kwema? Okay. Pengine labda kwa haraka haraka, vipi kwa upande wa sister yako, kuna lolote ile ambalo limeweza kutokea? Pengine labda kuna sehemu ambayo umemwona tangia siku yetu tumeachana?
Siku hiyo sijamuona mpaka saa hizi.
Yes, umeweza kunipigia kwamba kuna mauzauza imekuwaje kwaje, nataka unifafanulie kiundani zaidi.
Kuna mauzauza mwanangu blaza, kama unavyojua matatizo yangu. Tangu siku hiyo tumeachana, mauzauza kibao kuhusu yule mshikaji yule blaza yule. Kila siku yani kilala tunamuota tu, yani namuota yeye tu.
Hiyo shemeji yako. Lakini kuna vitu hapa naviona hapa ndani mwako lakini sivielewi. Na wewe umeniambia subiri kwanza mpaka twende katika mahojiano.
Yani yule sasa mimi asubuhi nimeamka nikakutana na mambo haya.
Mambo gani?
Yani nimemuota tu yule blaza kujikurupusha nikakutana na mambo hayo.
Naona kuna kitu hapa sielewa. Kama ni mtu.
Kitu ndo kama hicho hapo nilichokutana nacho kama unavyokiona hichi hapa.
Haogopi kushika?
Siogopi kukishika.
Kwa sababu gani? Naona vile umetokea kwamba umejiongeza.
Mimi mwenyewe nimejiongeza, sema mimi simuogopi wala nini.
Hebu kishike tu. Kinini?
Hichi hapa kama kimduli fulani sasa mimi ndo sielewi hapa. Kuna vingine huko hivi
Yuko. Noma. Hebu kama namani tuone hivyo vinini?
hivi hapa. Zagazaga unaona kaleta huku. Haya hapa. Si unaona mwenyewe brother. Haya.
Hivyo ndo umevikuta wapi?
Hiki nimekuta kitandani, ili dudu lingine la madude nimekuta hapa chini.
Yaani umeamka tu asubuhi umekutana na vitu kama hivyo.
Nimekuta na vitu kama hivi.
Kwaje kwaje yani? Sielewi.
Yaani hapo, yaani mimi nimemuota tu nitakurupuka, ile kukurupuka tu akutana na mambo haya. Hiki nakuta kitandani, kushuka nakutana na dude hili kama hivyo.
Unaona iko nani?
Humu ndani kulikuwa kuna madude dude haya ndo nimetoa madude haya.
Sasa mbona unavishika vitu kama hivi afu ni vitu ambavyo vinaonekana kama vya kutisha tisha.
Na sio vya kutisha. Mimi simuogopi yule brother hata kama vya kutisha. Mimi hata simuogopi hata kidogo.
Shemeji yako.
Shemeji yangu
Unajuaje kwa sasa unajuaje kwamba ndio yeye?
ndo yeye, yani mauzauza yake, yani kila siku tu, yani haziwezi kupita siku mbili sijamuota yeye.
Wewe umemuota. Pengine labda umemuota tu, unajua ndoto bwana inatokea tu usiku.
Sio hivyo. Kila siku brother, sio kweli.
Kumbe hujawahi muota labda kipindi cha nyuma hata mara moja kwamba shemeji tu ile.
Yani sijawahi kumuota, ila kipindi kile tumeachana siku zile ndo mauzauza akaanza.
Baada ya kumsema katika interview,
Ndo kaanza kuleta madude haya.
pengine hapo kuna mtu ametumia nafasi hiyo au alikuwa anakutafuta, akaona hii ndio njia sahihi kutokana na baada ya kuona bifu lako wewe na yule, afu unamuhisi katika mambo hayo, akaamua apite katika njia hiyo. Wewe una uhakika gani sasa?
Mimi na uhakika sana kwa ni ndo yule shemeji yule. Maana kila siku mauzauza yake ndo nayaota tu, nayaota, namuota yeye tu. Hata asubuhi yani nilivyojikurupusha tu nilikuwa namuota yeye, ndo nikajikurupusha kutana mazagaa ya hapo.
Kifuu kinini? Naona kama vinywele si nini?
Ai, hichi kimdo.
Au ni mwenyewe.
Haya manywele nywele haya. Haya.
Baada ya kukuta vitu kama hivyo ukachukua hatua gani sasa? Pengine labda kuna mtu yote ambaye umemshirikisha.
Nimeshirikisha mtu fulani hivi.
Ni nani?
Mganga mmoja hivi.
Amesemaje?
Mganga nilivyomwelekeza akasema dogo umekosea, usingechukua mambo yale sijafika mimi hapo. Kuna dawa inatakiwa tuiweke pale. Kwa hiyo mbeleni atakuja kukosti.
Yeye anazungumzia watu wa kawaida wa karibu yako, kuna mtu yote ambaye ameshuhudia kitu kama hicho?
Sijashuhudia. Sijashuhudia, ndio maana nyinyi ndio wa kwanza kuona mambo haya.
Huu na nani?
Hamna la peke yangu.
Kwa hiyo uogopi kabisa ni kukaa mpaka muda huu na vitu kama hivi.
Siwezi kuogopa, hata nikiogopa bado yapo ndani, nitakimbia baadaye nitarudi nitayakuta. Sasa napambana nayo hivyo hivyo.
Kwa hiyo utakuwa unakaa nayo tu ama kuna chochote kile ambacho kitaendelea kuhusiana.
Chochote kinaweza kuendelea, maana siwezi kukaa nayo muda wowote humu ndani.
Kwa hiyo unapeleka.
Haya nitachukua tu nitapeleka hapo nje hapo. Nitatupa, nitachoma moto.
Haogopi.
Siaogopi.
Mwambie wazazi wako kwamba kuna 1 2 3.
Wazazi sijawaelekeza.
Kwa nini sasa?
Maana nimetulia kama mimi tu, siwezi kuwakurupusha mambo haya. Bila kwanza nitulie. Kwa siku zikisogea ndo nitawafafanulia nini.
Kwa hiyo unakubali hii swala unaweza kulimaliza tu mwenyewe.
Hii swala mimi naweza kumaliza mwenyewe.
Lakini wewe ujue hayo ni mambo ya kishirikina ujue, alafu mimi nakuona kama uendane wewe pamoja na mambo hayo. Inakuwaje?
Sasa mimi mwenyewe nimejiandaa vile vile. Sema mimi simuogopi wala nini. Kwa kuwa yeye ameleta mambo haya, mwenyewe simuogopi.
Ameleta mambo hayo umuogopi.
Mimi simuogopi hata kidogo.
Bwana ujue bwana. Hebu hilo ligeuze tu.
Elia.
Hilo hicho kinini?
Hichi kama kilizi fulani hivi.
Hilo la nini mbona? Inua tena. Huko kwa nyuma igeuze tena. Kama kifungu.
Haya madude ndio yalikuwa humu ndani. Mawili haya hapa. Ili kitandani.
Hiki ndo umekuta malaya nacho.
Hichi hapa. Mawili hayakuwepo humu ndani.
Ulivyoamka asubuhi kushtuka.
Nimestuka sana brother. Nimestuka sana.
Lakini kuogopa.
Ila sikuogopa, nikatulia kwanza, nikainama, nikafikiria. Nikasema ngoja nimpigie brother yule ambaye naongea naye, ndo nikakupigia simu.
Kwa nini simu yako imekuwa kwanza kwetu bila kuambia wazazi wako?
Nyinyi ndo msaada wangu wa mwisho, wazazi wenyewe siwezi kuambia mambo kama haya, lazima nyinyi mnisaidie saidie kwanza, nikuona naelekea elekea ndo kama hivyo.
Wewe unakuta mazingira gani? Ile hapo umelikuta pale.
Ili hapa nimeikuta pale.
Hicho kinini? Unaona kitu kama hicho ni cha kwako.
Hichi cha kwangu hiki. Ili dude ndo nimekuta pale, hichi hapa nimelala nacho hapo kitandani hapo. Kama hivyo brother.
Katika ndoto yako pengine labda ukaona unaota kitu gani?
Mauzauza kibao, yani mauzauza ndo kama haya, yani kwa naotaota mauzauza kama haya ananiletea letea. Kwa hiyo leo kujikurupusha tu asubuhi nakutana nayo. Ndo basi, kumbe huyu brother ndo anachezea mchezo huo hapa.
Katika sura pengine unajua kuna wanasemaga kwamba mchawi anaweza akaja kwa sura ya mtu yote.
Yeye anaweza kuja, ila yule brother mimi ndo namuhisi ndo yeye.
Unahisi au una uhakika?
Yaani ndo yeye. Yaani mimi na uhakika naye, yani yule ndo yeye kaleta mambo haya hapa.
Sasa utakuwaje na uhakika kitu ambacho wewe mwenyewe unasema nahisi? Ina maana unaishi kwa hisia, una uhakika, na pengine labda ukaja kugundua kwamba sio wewe, uone kama utakuwa umemdhalilisha sana.
Siwezi kumdhalilisha, ila ndo yeye yule brother, maana yeye yani mauzauza yake yani kila siku ndo yeye, na hakuna mtu mwingine ambaye anamuota. Yaani ndo kama yeye, afu unaota mauzauza kama haya hapa naliletea mimi. Ndo kama hapa asubuhi najikurupusha akutana nayo.
Basi bwana yarudishie, si umesema naenda kuyachoma. Yarudishie. Maana hapo si kama ni chafu sasa. Sasa mimi siwezi kushika bwana, unajua.
Ngoja turudishie.
Yaani ogopi kabisa.
Mimi siaogopi hata kidogo. Hapa
Sasa nacho si ungekiweka, hata kama ukiweka pale pale.
hicho siwezi kukirudisha kule.
Ogopi kabisa.
Simuogopi. Sasa hichi hapa ndo kinachanganya sasa hivi ndo sikielewi sasa hichi.
Kama kimtu
Mdoli sijui kimtu sijui ndo nataka mbebe dada yangu ampeleke hichi hapa. Yaani hiki ndo sikielewi, hiki ndo kinanipa wasiwasi hichi hapa.
Kama kitu fulani hivi kina manywele manywele.
Alafu kama mdoli fulani hivi.
Wewe ndugu yangu, mbona vitu ni vitu vinatisha sana. Kwa nini unasema uogopi?
Mimi siwezi
Wewe una kitu gani?
Kichwa changu lazima hapa nifanye utaratibu.
Umetokea wapi kwanza mkoa gani?
Mimi mkoa wa Iringa.
Kama umejiongeza tangia homo ama kuna vitu?
Lazima ujiongeze tangu homo kule ujiongeze. Uweze kuja huku bila mambo haya.
Au na mwenyewe ni mchawi? Maana anasema mchawi anajua, na mchawi anamjua mwenzie.
Mimi sio mchawi, sasa mimi nimejiandaa tu, sio kusema mimi mchawi wala nini.
Lakini wewe, mimi nimekwambia kwamba kuna baadhi ya watu stories za mtaani ambazo nakutana nazo kwamba mchawi anaweza kutumia sura ya mtu yote, lakini nakwambia, lakini wewe bado unakuwa ni mbishi na una uhakika kabisa na yule. Ndio maana nasema wewe na mwenyewe ni wale wale. Maana hata vitu vyenyewe unavishika hapo uogopi.
Mimi na hakika naye yule brother yule shemeji yule tukanifanyia mambo haya.
Wewe unamwambiaje?
Yule mimi kwa sababu ili dude ndo sielewi, kwa maana ili dude ndo linanichanganya mpaka hapa. Sijui ndo anataka mpeleke dada yangu, sasa hapa ndo sielewi.
Kwani hili lina alama yote kuonesha huyu ni mwanamke au vipi?
Ili halina alama, ili kama mdoli mdoli fulani tu, ili nastua. Unavyoona mambo kama haya lazima usituke. Mambo kama mdoli afu unakutana na mambo kama haya lazima usituke.
Da bwana, unajua hatari sana. Kwa hapo wewe fresh kabisa, hata kulala unalala kwa amani.
Hapa nalala kwa amani. Fresh.
Uogopi?
Siogopi hata kidogo.
Unajua mimi unanitia mashaka sana ndugu yangu.
Mno sio na hofu.
Au mnajuana na shemeji yako?
Sasa tungekuwa tunajuana singoli na mazagazaga haya sijui mailizi haya sielewi. Hichi nimekuta kitandani ya madude, ili dude nimekuta pale. Waiteni nyie. Tungekuwa tunajuana ningekaushia tu kama shemeji yangu kemaliza.
Hii swala unajua bwana ni balaa sana. Yaani aisee. Na pengine labda sasa hujajaribu wewe kumtafuta shemeji yako ama ndugu zake kumuuliza shemeji shida nini, labda mkakaa mkamaliza, kwa sababu wewe umesema ndio yeye.
Kwa siku ya leo sijamtafuta siku ya leo.
Siku ile si unajua tulimkosa ambapo aliniambia anashinda, afu nikakwambia twende kwao ukaogopa. Kwa nini?
Mwenyewe uliona kama hivyo. Kwa hiyo leo siwezi kwenda kule, natulia.
Lakini kwambia twende ambapo anakaa ukasema upajui. Na wakati sio mbali kutoka hapa ambapo utaambia anashinda. Mimi najua kwamba mnakaa naye mtaa mmoja.
Mtaa mmoja, ila siwezi kwa sababu Madude ameleta leo, siwezi kumfuata leo. Leo nitatulia afu mimi nitamfuata, nitamuelekeza kwa vipi sasa shemu hapo kwenye vipi ya mazingira. Hivyo.
Akakataa sasa, afu kama hivi ambao nakwambia mimi mfano sasa amekataa sio mimi nakuaje?
Ikataa mimi natafuta utaratibu mwingine niangalie ni yeye au sio yeye. Naenda kwenye mtaalamu wa mambo haya sema niangalizie madude nani kahusika nayo.
Utaratibu gani au private?
Ila mimi najua ndio yule shemeji, hata akinikatalia mimi najua ndio yeye.
Mimi ndio maana nasema wewe huna uhakika kwa sababu unasema ikataa nitaangalia utaratibu mwingine. Ina maana wewe hauna uhakika na yeye.
Unajua brother hawezi kukubali hata kama ni wewe, huwezi kukubali, lazima nikatalie, oh mimi sio mimi. Sio mimi nimefanya madude hayo. Wewe kishamuona tu wasema huyo ndio shemu kafa kanifanyia mambo hayo.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikuache bwana.
Aya, asante brother.
Kama utaratibu mwingine ambapo jinsi tutavyoongea tutawasiliana, ama kama atapenda tuwepo sawa.
Mimi nitawajulisha kama mambo mengine yakitokea, nitawapigia simu, nitakuja hapa. Hivyo.
Basi poa, tumwache ndugu yangu basi. Zima tu kamera tuondoke.